Na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Wapendwa, karibuni tena katika siku hii nyingine tena tulipopata wasaa wa kukutana na kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na imani ya Kanisa Katoliki, ibada kwa Mama Bikira Maria na maisha ya kiroho kwa ujumla. Basi kama tulivyokuwa tumezungumza katika video iliyopita iliyokuwa ikizungumzia kwa habari ya nguvu ya sala ya Rozari Takatifu, tukasema kwamba video inayokuja tutapata kuzungumzia kwa habari ya sala ya Salamu Maria, sala ambayo imekuwa ikisaliwa zaidi katika sala ya Rozari Takatifu. Kama tunavyofahamu kwamba sala ya Rozari Takatifu imeundwa na sala kuu mbili, ambayo sala ya kwanza ni sala ya Bwana Baba Yetu na sala nyingine ni sala ya Salamu Maria inayorudiwa mara kwa mara katika sala ya Rozari Takatifu. Tukasema tutapata kuelezea sala hii ya Salamu Maria angalau kuweza kujua kuhusiana na hii sala ya Salamu Maria. Basi sitatumia maneno yangu bali nitakuwa tu kama mjumbe, nitaenda kutumia miongozo tofauti tofauti ikiwepo katekisimu ya Kanisa Katoliki, maandiko matakatifu yani Biblia, lakini pia nitakuwa nikinukuu baadhi ya maandiko ya walimu wa kanisa. Basi tutaenda kuchanganua neno moja baada ya jingine katika sala hii ya Salamu Maria, na baadhi ya maneno tutayajumuisha kwa pamoja ili kuweza kuyafafanua vizuri kama vile alivyowekwa katika sala hii ya Salamu Maria. Kwanza kabisa, sala hii ya Salamu Maria inaanza kwa salamu, kwamba Salamu Maria. Sasa ile Salamu Maria imetoka katika Biblia Takatifu, ni neno la kwanza kabisa ambalo malaika Gabriel aliweza kumwambia Mama Bikira Maria akiwa anapeleka ule ujumbe wa umwilisho wa neno la Mungu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Alipofika, tunasoma katika kitabu cha Luka sura ya kwanza aya ya 28, malaika alianza kwa kumwambia salamu. Ile salamu unaweza kuitafsiri kama furahi au ujumbe wa amani. Na Mkatekisimu ya Kanisa Katoliki ukisoma katika aya ya 2676 inazungumzia lile neno salamu, inasema kwamba ni Mungu alimsalimu Mama Bikira Maria kwa kupitia mjumbe wake ambaye ni malaika Gabriel. Kwa hiyo ni salamu iliyotoka kwa Mungu moja kwa moja kuja kwa mwanamke huyu bikira kumfahamisha kwa umwilisho wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya kutafsiri hilo neno salamu, basi tutakuja kutafsiri kifungu cha pili cha maneno katika sala hii ya Salamu Maria kinachosema umejaa neema, Bwana yu nawe. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatuambia kwamba ni vifungu viwili vya maneno ambavyo vinaangaziana kila kimoja, kwamba umejaa neema, Bwana yu nawe. Mama Bikira Maria amejaa neema kwa sababu kilicho ndani yake ndiyo chanzo cha neema ambacho ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambacho ni Mungu. Bado tu katika maneno ya malaika Gabriel, Mama Bikira Maria ni sura ya kanisa. Anafananishwa na sanduku la agano, sanduku ambalo ukisoma katika habari za Waisraeli utapata kujua zaidi kuhusiana na habari ya sanduku la agano, na ndio maana katika litania ya Mama Bikira Maria huwa tunafananisha na sanduku la agano, mahali ambamo utukufu wa Mungu uliwekwa mle. Baada ya kifungu kile kwamba umejaa neema, Bwana yu nawe, tunakuja kuona kwamba kinachofuata pale ni kwamba umebarikiwa kuliko wanawake wote na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maneno hayo aliweza kuyasema Elizabeth alipotembelewa na Mama Bikira Maria. Ukisoma katika kitabu kile kile cha Luka sura ya kwanza kuanzia aya ya 41 mpaka 42, hapa panazungumzia ile habari. Utakuja kuona katika aya ya 41 anakuambia kwamba mara tu baada ya Elizabeth kusikia salamu ya Mama Maria, kitoto kichanga kikaluka ndani ya tumbo lake, Elizabeth akajazwa na Roho Mtakatifu. Kumbe kabla hajasema hayo maneno alijazwa kwanza na Roho Mtakatifu. Ukisoma barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 12 aya ya 3 anakuambia hakuna awezaye kusema Kristo ni Bwana isipokuwa tu kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Elizabeth kabla hajasema yale maneno yote yaliyofuata pale, alijazwa kwanza na Roho Mtakatifu. Alipokea salamu kutoka kwa Mama Bikira Maria, kitoto kichanga kikaluka ndani ya tumbo lake, akajazwa na Roho Mtakatifu, Akasema kwa sauti kuu. Ukisoma pale kuanzia aya ya 42 anakuambia akasema kwa sauti kuu, umebarikiwa kuliko wanawake wote na yeye utakayemzaa amebarikiwa. Kwa hiyo katika kifungu hiki cha sala ya Salamu Maria tunaungana na Elizabeth ambaye ni mama wa Yohane Mbatizaji, tunaungana na maneno yake aliyoyasema akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu kwamba umebarikiwa kuliko wanawake wote na yeye utakayemzaa amebarikiwa. Baada ya kifungu hicho cha maneno, tunaingia katika upande wa pili sasa wa sala hii ya Salamu Maria. Mwanzoni sala yetu ya Salamu Maria ilikuwa ikiishia hapo, lakini katika nyakati za Papa Pius wa tano aliweza kuongeza kipande hiki cha pili cha sala ya Salamu Maria kinachosema: Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kipande hiki cha pili cha sala ya Salamu Maria kinaanza kwa kusema kwamba Maria Mtakatifu mama wa Mungu. Kifungu hicho cha maneno Maria Mtakatifu mama wa Mungu, bado tunaendelea kuungana na Elizabeth aliyejazwa na Roho Mtakatifu katika aya ya 43. Sasa alisema kwamba limetokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Kwamba Elizabeth alipojazwa na Roho Mtakatifu aliweza kumkiri Mama Bikira Maria kwamba ni mama wa Mungu, mama wa Bwana wetu Yesu Kristo, mama wa Mkombozi. Baada ya kile kifungu tunapeleka sasa dua, na kama tunavyojua sala hii ya Salamu Maria imeundwa na vitu vikuu viwili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya sifa na sehemu ya pili ni sehemu ya dua. Na baada ya kumkiri kwamba ni mama wa Mungu, manake tayari tunaonyesha kwamba tunahitaji msaada wake katika kuyafikisha maombi yetu katika hali ya ukamilifu zaidi kwa mwanaye ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mungu. Kwa hiyo inakuja sehemu ya pili ambayo ni sehemu ya dua, inasema kwamba utuombee sisi wakosefu. Tunamkiri kwamba ni mama wa Mungu na tunaomba aweze kutuombea katika hali ya ukamilifu zaidi, kwa sababu sisi ni wakosefu, sisi tu katika hali ya dhambi, tu katika hali ya udhaifu. Tunaomba aweze kuyafikisha maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu katika hali ya ukamilifu zaidi, kwa sababu yeye tayari ni mbarikiwa kama tulivyoona katika maneno yaliyopita. Baada ya hicho kifungu cha maneno, tunakuja kusema utuombee sisi wakosefu sasa. Ili neno sasa, yani wakati huu, wakati uliopo, linatakiwa kutafsiriwa peke yake. Kwa sababu gani? Linaonyesha kwamba ni jinsi gani uelewa wetu sisi binadamu umezuiwa kwa namna moja au nyingine, kiasi kwamba hatuwezi kujua hata sekunde moja ya maisha yetu mbeleni. Na ndio maana tunasema utuombee sisi wakosefu sasa, wakati huu tulionao sasa, muda huu tunapofanya kitu hiki ambacho tunakifanya wakati huu, yani wakati huu, at the present moment, at this moment. Kwa hiyo tunaomba maombi yake sasa kwanza, na kwa sababu ya uelewa wetu mdogo hatujui hata kesho yetu ikoje. Kwa hiyo tunamuomba aweze kutuombea sasa, lakini katika kutuombea sasa tunaenda mbali zaidi katika saa ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu, ambayo ni saa ya kufa kwetu, saa ambayo imebeba maana nzima ya maisha ya mwanadamu, kwa sababu bila kifo maisha hayana maana. Kwa hiyo tunaenda mbali zaidi kuomba utuombee saa ya kufa kwetu. Tunamuomba Mama Bikira Maria awe na sisi saa ya kufa kwetu, asimame na sisi kama alivyokuwa amesimama chini ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo katika kifo chake, kama vile alivyosimama imara akiwa amejaa neema, ameneemeshwa, aliweza kusimama chini ya msalaba, alistahimili katika hali ya uchungu mkubwa, aliweza kusimama chini ya msalaba katika saa ya kufa Bwana wetu Yesu Kristo, aliungana naye manake mpaka wakati ule. Tunamuomba aweze kusimama na sisi pia, aweze kuwa na sisi katika saa ambapo nguvu zetu, uwezo wetu, uelewa wetu, mwili wetu wa dhambi na kila kitu chetu kinaenda kutamatika, ile saa muhimu katika maisha ya binadamu, saa ya kufa kwetu. Kumbe utakuja kuona mfumo mzima wa sala hii ya Salamu Maria umeundwa na pande kuu mbili. Upande wa kwanza ni sifa kuanzia salamu ya Malaika Gabrieli, kisha tunaungana na Elizabeti kwa kuonesha thamani ya Mama Bikira Maria na sifa ya Mama Bikira Maria na nafasi yake katika umwilisho wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kisha toka pale tunakuja kupeleka dua zetu sasa, Tunaonyesha kwamba ni kiasi gani tunahitaji msaada, ni kiasi gani roho zetu ni za udhaifu. Kwa hiyo tunamtumia mama huyu Bikira Maria kwamba utupelekee maombi, utufikishie maombi kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika hali ya ukamilifu, katika hali ya uimara, kwa sababu ya udhaifu wa miili yetu. Basi tunaalikwa sisi Wakristo wa Katoliki na waamini wote kuweza kuitumia sala hii katika wakati wowote. Unapoona kwamba umepoteza neema, umepoteza matumaini, ueleweki, pengine mambo yako hayaendi, basi mwite Mama Bikira Maria. Unapomwita kwa kumwambia umejaa neema, unamfanya aweze kukupatia neema, aweze kukugawia neema alizonazo na kuweza kukusaidia wewe kuinuka tena na kupata nguvu tena kuweza kuendelea mbele. Kumbe tusisite katika kusali, tusisite katika kujipatanisha na Mwenyezi Mungu na kuyafikisha maombi yetu kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria, mama yetu wa msaada wa daima, mama wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi baada ya kushirikishana vitu hivi vichache, tunaamini tutaweza kukutana tena kwa wakati mwingine panapo majaliwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Na imani umefurahia kushirikishana huku. Kama umefurahia, usisahau kugusa kitufe hicho cha subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata video wakati tunapoziposti kwa wakati mwingine, na tuweze kuungana pamoja katika kufikisha ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa watu wake. Asante, mpaka wakati mwingine.